Wanaharakati wa kutetea haki za kibinadamu wamesisitiza kuwa wataandaa maandamano ya amani kuadhimisha siku ya Sabasaba hapo kesho, wakiwataka Wakenya kujitokeza kwa wingi ili kuandamana kuelekea bungeni kulalamikia mauaji ya kiholela na visa vya kutekwa nyara nchini. Wanaharakati hao wamelaumu serikali kwa kupanga njama ya kuvuruga maandamano hayo, wakisema kuwa watawalaumu maafisa wa polisi iwapo lolote litakatokea katika maandamano hayo.
In honor of those who fought for democratic reforms, we will conduct a peaceful procession to Parliament to present a petition calling for urgent parliamentary action to end extrajudicial killings, enforced disappearances, strengthen accountability within security agencies, uphold constitutional rights, and address the governance failure that continue to deepen economic suffering.
As we marshal this cause of the third liberation of this nation, we want tomorrow to take a petition to Parliament, not just because of police brutality and extrajudicial killing, but we want to take this cause further so that we can have a nation that everyone can enjoy living in.
In any event, should they doubt, we did present that notification last Thursday, so they have it. So we expect tomorrow they will come, they will provide security to us. So any officer who will be operating outside the law will be held accountable personally.